Kanambia bwana, hamna, wacha kwanza ninywe. Nikawa naanza kunywa. Nikamwambia Bunju, unajua nini? Hebu twenzetu pharmacy.
Mm.
Pharmacy gani? Uletu hapo pharmacy. Ambia twenzetu. Basi pale pale tukatoka na miguu mpaka pharmacy. Nikaenda nikachukua vichupa. Kuna vichupa fulani hivi vinakuwa ni tube.
Mm.
Sijui inafanywa nini hospitali, lakini sisi tunavutia vijiwe. Tube fulani kama bomba kichupa hivi. Nikaenda nikachukua vichupa vitatu. Anambia Manikadiole, mbona unachukua vichupa? Naambia wewe tulia bwana, twenzetu turudi home. Tukarudi NY 11.
Mm.
Yeye anatoa unga wake, mimi sasa ndo nikazama nikatoa ile crack ile.
Mm.
Anakuta na mwezi ile nayo minne. Viduara duara vile vinne. Anambia, Manikadiole, hivi yote umepata wapi? Nikamwambia yule jamaa wa nje alompiga risasi ndo nimemsachi hivi vidude alikuwa navyo. Anambia ujue Manikadiole, ile nyumba wale wenyewe ni madilazi wale. Na hii kitu Manikadiole inabidi tuiangalie sana kwa sababu dada inaonekana kaenda kurevenge. Nikamwambia kwani hujamsikia alivyosema kwamba yule jamaa ndio alompiga risasi mumewe.
Mumewe.
Sasa yeye kaenda kurevenge ile. Nikamwambia Bunju, unajua udada huyu katika ile story aloianzisha kutuambia sisi anataka mtu sijui ampeleke Brazil sijui nini au sio, eh? Ile alituletea tu style ya maneno ya
Mm. Tukiingia
kutuingiza katika hii information. Na sisi tumeshatoka huku tushaingia uwanja wa vita, unafikiria Bunju inakuwaje? Anambia Manikadiole itakuwaje? Maana ukishaingia kwenye uwanja wa vita ndo uwanja wa vita.
vita ni vita, Muga
Nikamwambia sasa hii vita ishaanza hii. Sasa hii vita ishaanza.
shaanza.
Hatujui ndugu zake wale pale watareact vipi.
Mm. Mm.
Bunju anambia lakini kutokana na mida ile tulikwenda pale pako kuko kimya, alafu ya Babu Sefu kuko kimya.
Kimya cool time. Mm.
Akwambia so, kimya. Anaambia Manikadiole lakini hawa inaonekana ni ugomvi wao unaendelea.
Bado unaendelea
Huu ugomvi unaendelea huu. Nikamwambia hapo watu angalie, lakini nani Bunju ile michezo pleni sio time sisi za kwenda kule mchana, watu wengine watuone tunaingia ndani ya ile nyumba.
nyumba.
Mani Bunju anambia da, Manikadiole give thanks. Anigongea tano. Anambia Manikadiole give thanks ndugu yangu. Yaani tuwe waangalifu kinoma noma. Sasa Manikadiole inakuwaje? Nikamwambia unajua leo mimi sirudi kule Railways. Mimi leo niko hapa kwa sababu Sefu pale nilivuta vijiwe, Babu Sefu nilivuta vijiwe. Alafu kwanza nilisahau kama Bunju ana hela. Manake aliponigea hela tu kule shilingi 500 nikanunua vijiwe vile, tukanunua pakti za sigara, au sio? Nilisahau kama yeye ana hela. Manake nilipoingia mle ndani nagonga vijiwe tu na lighter. Yaani kama vile yeye, yani kujitoa nini wasiwasi fulani yani stress zile Babu Sefu.
Mm. Kujitoa ma stress zile. Mm.
Na katika yote Babu Sefu nakwambia kicha wangu, yani sijawahi kumpiga mtu risasi hivi yuko sura kwa sura na mimi.
Mm.
Yani mtu ananiangalia alafu nimpige risasi ni hiyo tu. Sijawahi Babu Sefu ilikuwa. Yani mtu Babu Sefu anakuangalia hivi hivi, huyu ananiua, yani vile anavyokuangalia yani anajua kwamba huyu ananiua, ananipiga risasi.
Ananiua.
Yani Babu Sefu badala ya kupiga ile ba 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 ba. Yani kwanza niliangalia chini, ndio ule mshikaji anadondoka puf. Kibonge cha baba Babu Sefu.
Eh?
Mpaka huko mgongoni huko zimetokea nyuma. Kwa sababu alikuwa hapa Bennett Babu Sefu.
Eh, basi
Bennett yani anakikimbilia kile kipori na mimi ndo nainuka. Yule mjomba kwenye gari mwenyewe ananiangalia mpaka katusindikiza anakuja kutuacha pale, au sio Babu Sefu?
hakumalizi.
Ananiangalia, anaona da, Huyu dadangu kajuana naye wapi huyu jamaa?
Hatari.
Babu Sefu vitu vingine ndio maana South Africa Babu Sefu naiogopa sasa hivi, yani ile kusema nitie mguu South Africa yani naogopa sana ndani ya nafsi yangu. Basi pale Babu Sefu ndani pale gugu letu ulivuta unga. Mara unasikia mlango unagongwa koko koko. Usiku hiyo saa 7 tumeshapita saa 7 tumetulia.
Saa 6, saa 7
Wagongwa mlango wa nyuma ule koko koko. Bunju anambia unajua Mani Kajole nani huyu? Nikamwambia sijui. Anambia wewe Ngulego ndugu yako. Hizi ndo time zake anazopenda kuja hapa.
kurudi.
Yaani huyo ni Ngulego. Angalia mimi naenda kumfungulia kweli. Bunju akatoka tata akanyata kwenda kumchungulia kwenye kitundu, anamuona yeye kweli. Akamfungulia kama kufunguliwa, huyo kaingia ndani twa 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 mpaka ndani kule. Ni majita man. Miashaya kakulu ngapa man. Yaani mwavuta sana hapa ndani.
Mm.
Tuambie watu ya chaya man nda kwetu. Yapuma wapi usiku kangaga? Tuamuliza unatoka wapi usiku kama huu?
Mm.
Anambia hey, my bro man, ni askara lo. Yaani anatafuta usiku.
Anatafuta,
Pale pale anambia mani Kajole. Lindele man nyabuya ngoko ngoko ndiabuya ngapa man. Yaani tumsubiri anakuja.
anakuja.
Asi siku ndani pale naendelea kuvuta. Mara huyo kaingia Ngulego. Kaingia na mwenzie mwingine ndani.
Mm.
Kwanza vile namcheki tu Ngulego, namkuta anavuja damu mkononi. Naambia Ngulego, naibona igazi man ya puma. Naambia nyike nieke man Kajole, nieke man ngu. Naambia nikuweke kangaga we, nikuweke kanjani. Vula lo imbasha man, ndiye funa nikubone ngapa. Naambia vua hiyo nguo nataka nikuone.
Nikuone. Mm.
Andifuni mani, andifuni mani. Mbo Babu Sefu Bunju na sehemu anaweka okapi, kwenda nikaitoa ile kaitia kwenye fulana hapa, nikaivuta mpaka chini. Nikamcheki hivi Babu Sefu, yani ile risasi imepigwa au sio eh?
Mm.
Imechana juu hapa.
Imepunyua.
Imepunyua. Namuuliza ubani lo mani, akutubula, anambia hey, mfwetu man. Ngoko azanya man, nzamisha man. Ananiambia sasa hivi kishakunya.
Yaani kashakufa tayari.
Ambia wewe puma ngapi man? Ambia ni hapo ma NY17. Nasema leo hii imekuwaje hivi tumekutana wote kama hii, kama hivi. Mara namuona ajipekecha anatoa kopo la Mandrax ambalo lile kopo linakaa vidonge 1000.
1000.
Kila kidonge kimoja kina gramu 1, maanake madonge yake makubwa.
Moja. Kwa hiyo maana 1000.
Ina maana ni kilo lile kopo lile.
Mm.
Ambia Manikajole ndiapuma kusebenza mda kwetu iboni ile lo Mandrax kweli. Kafunua lile kopo ndani lina mfuko, alafu vile vidonge vimefungwa ndani ya ule mfuko wa plastiki.
Plastiki.
Ikabidi akakata akatoa rangi kama hiyo blue hiyo.
Mm.
Alafu juu chata la Hitler vile vidonge. Naambia Manikajole ni hai nifumene mali man. Eboni asema nimeipata hela.
Kaifumania mali yale.
Manake kila kile kidonge kimoja kile Babu Sefu kinauzwa randi 40. Kidonge hichi kimoja.
Kimoja.
Kaambia ngule wewe puma ngapi man, kelele man, wewe puma ngapi man. Naambia yeye yaza lo NY17 man. Bakona man ba Nigeria man bashala pale NY17. Nikagundua kweli hawa wanatoka katika nyumba ya Nigeria.
Ya Nigeria.
Nikamwambia ngule wewe tubule man Nigeria. Anambia ni atubule man. Ndio fuma imali man. Bawa wanazo imali nyingi man mta kwetu man. Naibona imoto pale. I front le house man, imoto nyingi banayo man. Anakwambia unaona pale nje wana magari kibao.
Magari kibao. Mimi pale nikamwambia Ngulego, ubonile ngoko. Anambia nakumamela man, ndia kumamela. Kadiole man, Ras Kadiole man. Anambia so ngoko ya bona man. Tata zonge zo spamzi man, zitate zote zonge ze spamzi kazibeke man. Naambia hizo bunduki zote zichukue kaziweke.
Kaziweke.
Anambia haisebenzi kanjani man. Nizibeke zi spamzi man. Zo spamzi zangu ziamba nami man. Anambia bunduki zangu mimi natembea nazo hazikai sehemu.
Natembea nazo. Hazikai sehemu.
Nikamwambia vi ndoni lo shooting hapa man. Anambia lo ana ile shooting hapa, anambia hii ni hii ndogo.
Ni ndogo tu.
Pale pale Bunju ana nini ndani kwake ana spriti, anapenda sana naye kunywa dongo. Basi tukachukua ile spriti ile tukamwagi chap ile sehemu.
Mm.
Basi ile sehemu Babu Sefu ikawa imekata damu. Bunju akamtolea fulana nyingine akavaa.
Mm.
Suruali yote ilikuwa akapewa jinsi jengine na ule mshikaji wake.
Mm.
Mshikaji wake hana jeraha.
Mm.
Na mguzo Ngulego. Ikanjani mani lo uchomi wako man. Hatugulengwa mani. Yani hajapigwa risasi. Anambia lo pale niamba mimi na mnye man. Anambia pale yani yeye kaenda yeye peke yake.
Peke yake.
Nikaa na Bunju, naambia Bunju, naona hivi sisi tunatoka kwenye tukio tunakuja hapa tena tunakutana na huyu ndugu yetu naye atoka kwenye tukio.
Tukio.
Lakini yeye sasa hakujua kwamba sisi tumetoka kwenye tukio. Yeye ajua sisi tumekaa tumepumzika.
Mm. Mnapumzika, mnakula mambo tu.
Nikamwambia Bunju, huyo usimwambie kitu chochote hata dakika moja,
Simwambie.
usimwambie.
Mm.
Wewe tuvute naye vijiwe hapa nini, ikifika mida asubuhi subuhi mimi najikataa. Basi Babu Sefu pale nilivuta vile vijiwe, mwisho wake nikachukua nikafunga funga nikatia kwenye socks. Yaani nililala kukaa. Na kochi moja linaingia ndani hivi linabonyea, basi nilibonyea ile nikawa nimelala kukaa mpaka asubuhi nakuja kufunua macho hivi kumepambazuka. Namshtua Bunju, oya mimi nakwenda zangu. Ananiambia mimi nikajua poa bwana, mimi nimechoka sio, halafu usiku wote sijalala, wewe umetangulia kulala.
Mm.
Nikamwambia poa, nataka kutoka tunakumbuka. Anambia Bunju nigee langu. Anambia mimi nikajua sasa yeye, naambia wewe nigee ya kwangu, hesabu tu. Basi akahesabu ile 7,000 ile ikakatwa kati kwa kati. Na vile nilivyonunua nini nikachukua 2,500. Naye Bunju akachukua naye hela yake kanunua bia. Mimi dakika hiyo Babu Sefu nikavuka Tambo Square, nikaenda zangu Mining Beg polisi, nikapanda ice. Nijikuta niko Rylands kwa Mr. Lee asubuhi subuhi.
Mm.
Sasa nawaza hapa nitaingia vipi humu ndani. Basi ndio ile Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nikaenda zangu msikitini Babu Sefu. Basi Babu Sefu ile natawaza hivi, au sio eh?
Mm.
Yaani ile fikra Babu Sefu natawaza, nikatawaza, nikatawaza. Nainuka pale sasa kutawaza, niende zangu msikitini, niende zangu ndani msikitini. Babu Sefu niliteleza nikatua na
Na magoti.
chini. Nikasema Mungu hataki mimi niingie msikitini nini. Nikaamka Babu Sefu nikajikaza. Watu Allahu Akbar, watu wanakimu swala, mimi nikaingia msikitini. Babu Sefu na swali ile alfajiri ya siku ile, yani mimi mwenyewe najiona mimi mnafiki kwa Mungu. Yani ile tukio la usiku alafu alfajiri hii mimi naswali. Lakini nikasema haya. Basi nilipomaliza kuswali mimi nikatoka nikaja zangu pale home nikagonga kengele.
Mr. Lee dakika ile ile, yeye ndo wa kwanza kuamka. Ile akachungulia ananiona mimi niko nje. Alafu na mtindo mimi Babu Seif, ukiniona na kapelo ujue na bagalashia mfukoni.
Mm.
Yani siwendi na kapelo tupu. Yani kapelo na bagalashia. Sasa pale kapelo nishaikunja, nimeitia mfukoni, nimetoa bagalashia.
Bagashia.
Mr. Lee anachungulia hivi, akanibonyezea, akanifungulia mlango. Naingia ndani, sijafika kule kwangu tu, yeye kishatokea na mlango wa jikoni. Naambia Abdul, this morning where you come from? Nikamwambia Mr. Lee, I'm come from masjid. Oh, you come from masjid. Did you go in the mosque? Nikamwambia yeah. Kumbe yeye Mr. Lee pia yani alizani mimi nilirudi, kumbe sikurudi, ndo naja vile. Hakuniuliza. Basi nikaingia ndani. Ingia ndani Jumatatu.
Jumatatu.
Basi nimekaa ndani mule dakika kama nusu saa tu, Mr. Lee anakuja ananishtua, Abdul, we must go work man.
Mm.
Where are you going? Where? Mimi nikamuuliza Mr. Lee, where are we going work? Ananiambia we going Mitchells Plain. Sema,
Mm.
narudi Mitchells Plain ambako jana nimefanya tuki.
Tukio.
Sasa nitamwambia vipi Mr. Lee kwamba uko send Mitchells Plain?
Naweza kujishtukia.
Lakini nikamwambia, nikasema, kaambia Mr. Lee, let's go. Ananiambia Abdul, why you get worried man? Why you worried to go Mitchells Plain? Anauliza kwa nini una wasiwasi wa kwenda Mitchells Plain? Nikamwambia Mr. Lee, I'm not worried.